Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo. Ni Jumapili ya baraka kabisa ambapo TBC1 inakupa fursa ya kusali na moja ya makanisa ya Kikristo hapa nchini Tanzania. Kumbe basi leo tunasali na Wakristo wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Hapa nipo katika kanisa kuu la Kiaskofu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu lililopo katikati ya mji huu wa Arusha. Kumbe basi tunasali na Wakristo wa parokia hii ya hapa mjini Arusha. Misa hii inaongozwa na Padre Florid Maho, na kwaya ambayo itaimba katika misa hii ya leo ni kwaya ya zamani kabisa ambayo ilianzishwa mwaka 1975. Hawa si wengine ni waimbaji wa kwaya vijana ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, ndio watatumbuiza katika misa hii ya leo, siku ya Bwana. Ninaoshirikiana nao kukuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, mpiga picha wangu ni Hamis Mwege, driver ambaye amenileta hapa anaitwa Baraka Mzava kutoka TBC Arusha. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mimi ni mtayarishaji wako Festus Makerubi na kukaribisha tuweze kusali na Wakristo wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Karibuni sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunafanya sherehe ya Utatu Mtakatifu. Fumbo la Utatu Mtakatifu linaloonyesha Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni fumbo ambalo sisi kulifahamu tunahitaji mara nyingi zaidi kuangaziwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu ili tuweze kulitambua zaidi fumbo hili. Lakini kinachohitajika zaidi ni imani katika Utatu Mtakatifu. Tuanze ibada yetu kwa kujuta dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu.
Atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Ewe Yesu Mwana-Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, ewe mwenye kuziondoa dhambi zetu tuhurumie. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Uketie kuume mwake Mungu Baba tuhurumie, kwa kuwa ni wewe uliye peke yako mtakatifu. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Roho Mtakatifu katika utukufu wake, Mungu mmoja anayeishi na kutawala milele yote. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema.
Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Mithali sura ya 8 aya ya 22 hadi 31.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Na hili ndilo neno la Bwana.
Somo la kwanza limesomwa na Emilian Morris. Mtazamaji wa TBC1, tunasali na Wakristo wa Kanisa Kuu la Kiaskofu la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Utatu Mtakatifu usifiwe popote. Waimbaji wa kwaya vijana ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu wakiimba wimbo mzuri kabisa, Utatu Mtakatifu usifiwe popote.
Tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, Ila na tufurahi katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Hilo ndilo neno la Mungu.
Somo la kwanza limesomwa na Mary Baltazari.
Ni Injili ya Yohani sura ya 16 aya ya 12 hadi ya 15. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu, leo hii tunapofanya sherehe ya Utatu Mtakatifu, tunaalikwa kote kwa pamoja ili tuweze kutafakari ili fumbo la Utatu Mtakatifu. Tunaliita ni fumbo la Utatu Mtakatifu kwa sababu mara nyingi tunapotafakari fumbo hili tunajikuta tunajiuliza maswali mengi ambayo hata wakati mwingine yanakosa majibu, na hatimaye tunabakia tu katika imani iliyo pevu. Tunaamini katika ilo fumbo la Utatu Mtakatifu, na katika kuamini huko basi tunaendelea kumiminiwa neema. Siri ya fumbo la Utatu Mtakatifu ilikuwepo tangu Agano la Kale, lakini haikujulikana bado kama tulivyosoma katika kitabu cha Mithali, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, kwamba kadiri ya hekima iliyojifunua kwa mwanadamu ambaye ndiye Kristo, siri hii ikaanza kujifunua kwetu. Ndugu zangu, kufahamu fumbo hili la Utatu Mtakatifu, mtu anahitaji Sio tu imani, bali katika imani hiyo aweze kwanza kabisa kuangaziwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana linaitwa fumbo la Utatu Mtakatifu. Mtu anahitaji kwanza aangaziwe na aongozwe na Roho Mtakatifu, na hivyo basi aweze kulitambua vyema hilo fumbo la Utatu Mtakatifu. Fumbo hili la Utatu Mtakatifu lenyewe linajimamanua katika maisha halisi ya Mungu na mafumbo ya imani, imani ambayo pia inajikita ndani ya haya maisha halisi ya Mungu. Na mafumbo hayo ni yapi basi ya imani? Kwanza kabisa tunaamini katika umwilisho. Umwilisho katika maana ya kule Mungu kuwa mwanadamu, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohani, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kumbe Mungu akashuka duniani katika umwilisho huo. Imani nyingine ni ya ukombozi. Baada ya Kristu kuzaliwa hapa duniani, maisha aliyoishi yeye alitufia msalabani kwa ajili ya kutukomboa sisi. Nalo pia ni fumbo la imani ya pekee. Fumbo lingine ni yale maisha ya neema. Baada ya kuupata ukombozi, basi tukaendelea kumiminiwa neema na tukaishi katika neema hizo. Ndugu zangu, fumbo hili la Utatu Mtakatifu pia ni fumbo la Mungu mmoja katika nafsi tatu. Utatu ambao unamaanisha nafsi katika Mungu mmoja. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hizi ni nafsi tatu za kimungu. Na katika nafsi hizi tatu zinakuwa moja na zinashiriki pia usawa ule ule wa Mungu yule yule mmoja. Kwa hiyo hakuna kusema kwamba katika nafsi hii ni zaidi ya ingine. Ingekuwa zaidi ya ingine, basi kusingekuwa na ule ushiriki wa ule umungu, kwa sababu zote zinashiriki Mungu mmoja. Kwa hiyo zinakuwa na usawa ule ule wa Mungu yule yule. Aliyetufanya tukatambua kwamba kuna Mungu mmoja, lakini katika nafsi tatu, si mwingine bali ni yeye Yesu Kristo aliye pia nafsi katika Utatu Mtakatifu. Yeye ndiye aliyetufunulia, yeye ndiye aliyetufanya tukatambua fumbo hili la Utatu Mtakatifu. Kristo mwenyewe ndiye aliyetufunulia pia katika ujumbe wake kwa mitume pale alipowaambia, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maneno haya tunayapata katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19. Tunaona tayari wakati anatoa ujumbe huu, hata wale mitume hawakuweza kumuuliza kwa nini utuambie tuwabatize hao watu kwa haya majina matatu, kwa nini sio kwa jina lako tu ambaye tunaye kuona na tuko naye siku zote? Likabaki ni fumbo. Nafsi hizi tatu zinatofautiana pia kwa kila mmoja na hasa katika utendaji wao. Tunaposoma katika maandiko matakatifu na hasa siku ile ya karamu ya mwisho, Yesu alisema, nalitoka kwa Baba nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena nauacha ulimwengu na nakwenda kwa Baba. Maneno haya pia tunayapata katika Injili ya Yohani sura ya 16 aya 28.
Haya ni maneno yanayoonyesha dhahiri kwamba Yesu Kristu ni nafsi katika huyo Mungu Baba, na Mungu Baba ni nafsi pia katika yeye aliye Mungu Mwana. Tena anaendelea kusema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Maneno haya pia tunayapata katika Injili ya Yohani sura ya 15 aya ya 26. Maneno haya pia yanaonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi nyingine tofauti kutoka kwa Baba na Mwana. Kwa hiyo maneno haya yote yanaonyesha jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyotufanya tukafunuliwa katika kufahamu ili fumbo la Utatu Mtakatifu. Hizi nafsi zinatofautiana kila moja katika maana kwamba Baba hana mwanzo, Mwana anatoka kwa Baba, na Roho Mtakatifu anatoka kwa Baba na Mwana. Na katika kutokana na utatu huo basi kuna muandamano wa namna yake. Hakuna uzao unaojitokeza hapo kwamba huyu kamzaa huyu, huyu kamzaa huyu, na hivyo basi ingekuwa namna hiyo ingekuwa na ngazi. Hapana, kuna muandamano fulani ambao umejitokeza katika hao watatu, lakini kazi ikawa ni moja na nafsi hizo zikawa tatu katika huyo Mungu mmoja. Tunapoangalia utendaji katika Utatu Mtakatifu au kutumwa kwao, tunaona kwamba Mungu Baba kwa kutokuwa na mwanzo, yeye hakutumwa, lakini Baba alimtuma Mwana, na Baba na Mwana wakamtuma Roho Mtakatifu. Yesu anasema kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja. Wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Haya tunayapata katika Injili ya Yohani sura ya 8 aya ya 42. Haya ni maneno yanayoonyesha tayari kwamba yeye bado anashiriki katika hizo nafsi tatu na kuonyesha jinsi utume wao ulivyokuwa na kazi wanayoitenda. Tangu zamani imekuwepo desturi ya kutamka majina ya Mungu ya Utatu Mtakatifu pamoja na kujiandikia pia ishara ya msalaba. Mara nyingi tunatamka hata siku hizi tunafanya ishara ya msalaba, tunataja hayo maneno ya Utatu Mtakatifu. Na kufanya hivyo huwa na maana kwamba Mkristo ana nia ya kuungama imani ya kweli kwa Yesu Kristo alikufa sadaka msalabani ili apate kutoa sifa kamili kwa Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Na kwa njia hiyo pia Mkristo huungama imani aliyonayo kwa fumbo la Utatu Mtakatifu ambalo Yesu mwenyewe ndiye mkombozi mwenyewe aliyefumbulia wanadamu. Ni mara ngapi tunataja huu Utatu Mtakatifu, au ni mara ngapi tunaalika hii nguvu ya Utatu Mtakatifu tunapoanza sala, mara nyingine tunapoanza ibada na katika shughuli mbalimbali tunaalika hii nguvu ya Utatu Mtakatifu ili iwe na sisi. Kwa kufanya tu ishara ya msalaba na kwa kutamka maneno hayo, tayari tunawaalika Utatu Mtakatifu na kuonyesha kwamba kazi inayotendeka ya Mungu ni katika umoja huo. Tunaita fumbo la Utatu Mtakatifu na tunapoanza pia shughuli nyingine, na hata katika kushtukia majambo mbalimbali pia, au katika tunasema ni sala ya mshale. Wengine anaposhangaa kitu ama anaposhukuru, basi hana hata lugha tena ya kusema, lakini unakuta tu anafanya ishara ya msalaba. Hiyo tayari anaita Ile nguvu ya Utatu Mtakatifu. Ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kuweza kutambua uwepo wa Utatu Mtakatifu, kutambua hizi nafsi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na daima tutegemee nguvu hiyo katika maisha yetu yote, na hivyo basi tuelekeze wote katika ufalme wake. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Mungu ni mkubwa apitaye ufahamu wetu. Tunamfahamu Mungu kadiri anavyojifunua kwetu katika viumbe vyake, ukombozi wake na kazi ya Roho Mtakatifu.
Tumwombe Mungu Baba. Ee Mungu mkuu, ulisaidie kanisa lako kulitunza na kuliheshimu fumbo la Utatu Mtakatifu kama hazina kubwa ya imani yetu. Ee Bwana. Uwaongoze watu wote duniani kukuheshimu na kukuabudu kama muumbaji wao. Ee Bwana. Uwahimize watawala wa dunia kuheshimu na kutunza haki za kibinadamu. Ee Bwana. Ufungue mioyo ya watu wote na uwasaidie kukutambua wewe uliye Mungu uwapendao. Ee Bwana. Utusaidie sisi Wakristo kukuungama wewe bila hofu mbele ya watu wote. Ee Bwana.
Na mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, asubuhi njema kabisa. Tunasali na Wakristo wa kanisa kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha.
Kwaya ya vijana ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kutoka kanisa kuu la Kiaskofu wakitumbuiza katika Jumapili njema kabisa siku ya leo.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe pamoja na mwanao wa pekee na Roho Mtakatifu, umungu mmoja na Bwana mmoja, sio katika umoja wa nafsi, ila katika utatu wa Mungu mmoja. Mambo tunayosadiki juu ya utukufu wako kwa sababu ya ufunuo wako, twayasadiki pia juu ya mwanao na juu ya Roho Mtakatifu, pasipo tofauti ya kutengana. Nasi tunapoungama umungu wa kweli na wa milele, tunaabudu nafsi zilizo mbalimbali za Mungu moja zenye utukufu ulio sawa. Nao malaika wote wa mbinguni hawachoki kukusifu kila siku, wakisema kwa sauti moja: Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakaza kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedict wa 16 na askofu wetu Josephat Luis Lebulu, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Tujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako.
Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na sasa tutakiane amani ya Kristo. Amani ya Kristo. Huku kuchanganya mwili na damu yake Bwana yetu Yesu Kristo kutupatia uzima wa milele sisi tunaompokea. E Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu mzima, uleta uzima duniani kwa kifo chako, kwa kumtii Baba na kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Utuokoe kwa mwili na damu yako takatifu katika maovu yetu yote na mabaya yote. Utuwezeshe kuzifuata daima amri zako, wala usituache tutengane nawe kamwe. Tazameni mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Katika maumbo ya mkate na divai,
Kanisa Kuu la Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Waimbaji wa kwaya ya vijana ya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu wakiendelea kuimba nyimbo nzuri kabisa za kumpokea Yesu Ekaristi, huku waumini wa kanisa hili wakijongea madhabahuni.
Awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Naam, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, ni Jumapili njema kabisa, Jumapili nzuri, siku ya Bwana, ambapo TBC1 imekuwezesha kusali na Wakristo wa mbali kabisa kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Na kumbe basi nilikuwa katika kanisa kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Misa imeongozwa na Padre Floridi Maho, na kwaya iliyotumbuiza katika misa ya leo ni kwaya ya Mtakatifu, ni kwaya ya vijana iliyo ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, kwaya iliyoanzishwa mwaka 1975. Ni siku nyingi sana. Tulioshirikiana nao kukuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani kutoka kanisa hili kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu hapa Arusha. Mpiga picha ni Hamisi Mwege. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi. Ninakutakia Jumapili yenye baraka tele, na usikose kuungana nasi tena katika kipindi kingine cha Kutoka Kanisani Jumapili ijayo.
Asante, naendelea kuitazama TBC1.